Ndugu yangu katika Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ni siku nyingine tena, siku njema ambayo Mungu ameifanya, siku ya Jumatano leo. Na tunamshukuru Mungu na kumtukuza kwa wema wake. Na tunapoiona siku na mwangaza wa jua, pengine utaona mvua, utaona kuna labda hali ambayo hali ya hewa ambayo pengine haikupendezi, lakini kama umeamka salama, basi kuna sababu kubwa za kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuamka kwetu salama. Na siku ya leo tena, siku ya Jumatano, nataka tutafakari pamoja ujumbe wa neno la Mungu ambao unahusu wito wetu katika kazi ya Injili na utume. Wito wetu katika kazi ya Injili na utume. Na neno hili litakwenda kuongozwa na somo ambalo nitalitoa kwenye ile Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 5 ule mstari wa 5 mpaka wa 11. Injili ya Luka Mtakatifu sura ile ya 5, taangalia ule mstari wa 5 mpaka ule mstari wa 11. Basi niruhusu nisome kwa msaada wa Bwana. Simoni akajibu akamwambia Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika katika. Akawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni alipoyaona haya akaanguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na mshangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki aliopata. Kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simoni. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuegesha pwani vyombo vyao, wakaacha yote wakamfuata. Tuombe. Mungu mtakatifu, kwa jina la mwanao Yesu Kristo, tunakuja mbele zako asubuhi ya leo. Sante Bwana kwa kutuwezesha kuamka salama, lakini kuwepo mahali hapa ili kuweza kulitafakari neno lako. Naomba Roho wako Mtakatifu akatutangulie ili ujumbe utakaoenda kunena tunene kwa utukufu wa jina lako. Najikabidhi mikononi mwako tunapoenda kuanza na tukamalize pamoja nawe, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ndugu yangu mpendwa, kama nilivyosema, tunatafakari juu ya wito katika kazi ya utume na injili ya Kristo. Yesu anafika kwenye ziwa Genesareti kule Galilaya. Hapo anakutana na wavuvi, lakini anaona pia kuna vyombo viwili ambavyo vilikuwa vinatumika kwa ajili ya kazi ya uvuvi. Kulikuwa na makutano kando kando ya bahari, kando kando ya ziwa. Yesu anaomba chombo kimoja, na Biblia inasema ni chombo cha Simoni. Alafu Yesu anaingia kwenye kile chombo, akiwa ndani ya maji anaanza kuwakusanya makutano ili apate kuwafundisha juu ya habari ya neno la Mungu. Halafu akiwa pale Yesu anamwambia Simoni, nenda katweke nyavu zako kilindini. Yani akatupe jarife, akatupe nyavu kilindini ili akavue samaki. Kumbuka Simoni pamoja na ndugu yake Andrea, hawa wote walikuwa ni watoto wa Yohana ambaye alikuwa ni mvuvi pia. Lakini walikuwa na Yohana pia ambaye ndugu yake Yakobo, sio yule Yakobo ambaye ndugu yake alikuwa ni Yesu pia, lakini ambao wote pia walikuwa ni mitume wa Yesu. Lakini kuna Yakobo mwingine, wana wa Zebedayo. Hawa wote walikuwa ni familia ya wavuvi. Lakini Yesu anatoka kwenye familia ya Daudi. Yusufu baba yake anatajwa kwamba yeye alikuwa ni seremala, mchonga mbao. Simoni anaangalia uzoefu wa kwake katika maisha ya uvuvi. Yesu anapomwambia akatupe nyavu kilindini, Simoni anaangalia matukio yaliyopita, anaangalia jana yake.
Walirudi tupu. Ndipo anamwambia Yesu kwamba Bwana mkubwa, hapana, tutaweza kwenda kwa sababu kwanza tumechoka, lakini hakuna samaki. Tutaendaje kuvua samaki wakati tulitoka huko kuvua samaki na tumerudi tupu? Lakini kuna jambo moja hapa la msingi sana la kuliangalia katika utume, uinjili, uinjilisti wetu. Simoni anasema baadaye na Yesu kwamba Bwana, kwa neno lako, na Biblia inasema lakini Simoni akajibu, kwa neno lako. Ni kweli kwamba tumefanya kazi usiku kucha, ni kweli kwamba tumechoka, ni kweli kwamba tumepitia maumivu, ni kweli kwamba pengine maisha ni magumu, lakini kwa neno la Kristo tutaamua kwenda kwenye hatua nyingine. Simoni anachukua hatua ya kwenda kutupa zile nyavu kilindini. Na Biblia hapa inatuambia basi walipofanya jambo hilo, samaki wengi wakapatikana, mpaka nyavu zao zikaanza kukatika. Alafu wakawapungia mikono wale waliokuwa kilindi, waliokuwa nchi kavu, waje pamoja nao ili wapate kuwasaidia. Nini jambo ambalo nataka ujifunze siku ya leo katika utume wetu? Mungu anatutaka kwanza tuwe na utayari wa kufanya. Yesu anatutaka tuwe na utayari wa kufanya. Moyo wa kufanya unaongeza nguvu ya imani ya kufanya. Na tunapofika mahali tunapofanya, kuna mambo yanaenda kutokea kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Simoni alipoamua kwamba Bwana, pamoja na kwamba nimechoka, lakini Bwana niko tayari, nitaenda kuitupa nyavu kilindini. Alafu alipoenda kutupa, matokeo lazima kwake yalimshangaza. Na Biblia inasema hata yeye mwenyewe Simoni aliogopa. Aliogopa kwa maana ya kwamba hakuwahi kupata kile alichokipata. Samaki walikuwa wengi mno. Kumbe kuna jambo ambalo leo hatufanyi, lakini tukiamua kufanya kwa neno la Yesu, hakika kuna mambo yataenda kutokea na yatatushangaza kabisa. Simon alipoyaona haya, alirudi akapiga magoti mbele ya Yesu, akasema, ondoka kwangu kwa kuwa mimi ni mwenye dhambi. Kwa nini alisema ondoka kwa Yesu? Amwambie Yesu ondoka kwangu kwa kuwa ni mwenye dhambi. Maanake ya kumwamini Yesu Kristo. Biblia hapa inapotuambia kwamba sio kwamba mara ya kwanza Yesu ndo anakutana na Simoni, lakini inawezekana alikutana naye kabla, kwa sababu Yesu alipofika pale anapowahubiria wale mitume wale wavuvi, inaonekana kama alishazoea, alishawahi kukutana na Simoni mahali pengine anapochukua chombo chake, lakini anaongea kama mtu ambaye anamfahamu anapomwambia nenda kavitupe vyombo, katupe jarifa au katupe nyavu kilindini. Kwa nini Simoni alitii? Simoni alitii kwa sababu inawezekana kuna neno la Injili liliingia wakati Yesu anazungumza nao pale, wakati anahubiri pale kando kando ya ziwa Genesareti. Simoni anapoondoka kwenda kutupa nyavu, maandiko yaseme walienda na nani, lakini unaweza kuiona jambo la msingi sana kwenye andiko hili ni kwamba alishikwa na mshangao baada ya kuona matokeo. Wengi wetu tunashikwa na mshangao baada ya kuona matokeo. Ushuhuda ambao Mungu anafanya kwenye maisha yetu. Pengine tunapopitia hali ngumu na tunakata tamaa, pengine tunapopitia changamoto tunakata tamaa. Kama Simoni tunasema tumetumika sana, huduma zetu pengine sasa tumefika mahali watu wanatukataa, lakini kwa neno la Kristo, nataka nikwambie ndugu yangu, simama, endelea kufanya kazi ya Mungu. Kwa neno la Kristo usijione mdogo. Kwa neno la Kristo usijione dhaifu. Kwa neno la Kristo usione kwamba Bwana, mimi nilipofika wengine hawawezi kunikubali. Yesu anatupa maongezeko. Utayari wetu wa kufanya unatupa nguvu ya kufanya, na ile nguvu ya kufanya unatupa matokeo makubwa ambayo watu wengine wakiona lazima watamfuata Yesu. Ndipo hapo tunapoona kwamba wale ambao walikuwa ng'ambo, waliokuwa wa kando kando ya ziwa Genesareti, hata wengine waliokuwa wamewazunguka kina Simoni wako na vyombo vyao, walipoona matokeo, samaki ni wengi, sina shaka kabisa walitamani kwenda na Yesu. Yesu anamwambia Simoni, Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa mvuvi wa watu. Kuna jambo nataka ujifunze hapa.
Simoni alikutwa anavua samaki. Alafu alipochukuliwa na Yesu, Yesu anamwambia utakuwa mvuvi wa watu. Mungu atubadilishii kazi. Mungu anataka tutoke kwenye maongezeko kupitia kile kile tunachokifanya kila siku. Kupitia, kwa sababu Mungu anabariki kazi za mikono yetu, kwamba kuna kitu unafanya sasa hivi, alafu kupitia hicho Mungu atakibariki, atakiongeza ili kiwe ushuhuda kwa watu wengine. Simoni anaambiwa sasa atatumia ule ule utaratibu wake, atatumia jitihada zake zile zile, atatumia imani yake ile ile, lakini hatafanya jambo lile lile. Alikuwa anavua samaki, lakini aende akavue watu. Simoni alikuwa hajawaona watu wanaoenda kuwavua. Lakini Yesu wakati anataka kwenda mbinguni, Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza, aliyowafunulia mitume nini ambacho anaenda kukiona. Akawaambia wakae pale Yerusalemu siku ya Pentekoste, watajiliwa na nguvu ya Roho Mtakatifu. Na kweli Matendo ya Mitume sura ya pili, nguvu ya Roho Mtakatifu ilishuka. Alafu Simoni ndio aliyepata uvuvio mkubwa sana, ndio aliyesimama Yerusalemu kuwahubiri watu habari njema. Ni yule yule Simoni ambaye alikuwa na hofu. Ni yule yule Simoni ambaye ukitazama wakati Yesu anafufuka alimkuta tena anavua samaki. Simoni akasimama mbele ya watu, akasimama mbele ya Mafarisayo, mbele ya wazee wa Kiyahudi, mbele ya makuhani. Simoni akawahubiri watu Injili na akasema, huu ujumbe tunaowahubiri nyinyi ni ujumbe ambao wa yule Yesu mliyemuua, mkadhani kwamba asingefufuka, lakini siku ya tatu akafufuka. Na wale watu wakasema, nasi tufanyeje sasa? Walipoyaona mambo yale, watu wananena kwa lugha, watu wa mataifa mbalimbali wanaweza kuelewana. Simoni akawaambia, tubuni mrejee, ili pate kupata siku za kuweza kutakasika kwenu, siku ambazo Bwana wa Adamu atakuja kwenye maisha yenu, naye ataenda kuwabadilisha. Kwa nini? Anasema ile ahadi ambayo Yesu alikuwa ameiachilia kwenye maisha ya watu ni kwamba ni ya kila mtu. Neema yake ya uokovu ni kwa kila mtu. Neema ya mafanikio ni kwa kila mtu. Neema ya kubarikiwa ni kwa kila mtu. Nini tunapaswa tufanye? Maanake tumkiri Kristo ili afanyike kuwa Bwana na Mwokozi kwenye maisha yetu. Alafu tutaenda kuyaona maongezeko kwa kiasi ambacho Simoni aliona kupitia wale samaki. Simoni wakati anaitwa, unajua pengine wamesema Yohana ameandika ile Injili ya Yohana sura ya kwanza, kianza na mstari ule wa 35. Yesu alimuita Yesu alikuwa na alipita, alafu Yohana Mbatizaji alimuona akiwa amesimama, Yohana akiwa amesimama na wanafunzi wake, Biblia inasema wanafunzi wake wawili. Alafu na yeye akasema, tazama. Yesu akati anakuja anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu. Na Yesu akageuka akaona, akawaona wale wanafunzi wawili, wakamuuliza, Rabi, wewe unakaa wapi? Akawaambia, njooni mtaona. Nao wakaenda na wakaona kule anakokaa. Na siku ya pili yake Andrea ambaye ni ndugu yake Simoni alikwenda akamwambia kaka yake Simoni, kaka yake mdogo wake Simoni, samahani, tumemuona Masihi, manake Kristo. Akampeleka Simoni kwa Yesu. Naye Yesu alipomtazama akasema, wewe Simoni, u mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa, yaani tafsiri yake ni Petro au jiwe. Alafu siku nyingine ya pili maandiko yanasema wakiwa Galilaya, katika eneo la Galilaya, Yesu anamuona Filipo. Alafu Yesu akamwambia Filipo, nifuate. Filipo alikuwa anatoka Betsaida, katika mji wa ule wa Andrea na Petro, walikuwa wanafahamiana, walikuwa ni ndugu wa karibu. Filipo naye akaenda akamwona Nathanaeli. Alafu akamwambia Nathanaeli, tumemuona yule aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Alafu Nathanaeli anamwambia Filipo, lawezekanaje neno jema kutoka Nazareti? Filipo anamwambia, njoo uone. Na basi Yesu akiwa mbali, Nathanaeli anaenda anaambatana na Filipo, alafu Yesu anapomwona Nathanaeli anasema, tazama Mwisraeli kweli kweli, hana ila ndani yake. Nathanaeli anamwambia Yesu, umepataje wewe kunijua mimi? Na Yesu anamwambia, kabla Filipo hajakuita, hajakuona pale chini ya mti, mimi nalikuona nikakuita. Nathanaeli akajibu, Rabi, kwa sababu nalikuambia, nalikuona. Akamwambia, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Nathanaeli aliposikia lile tu neno kwamba Yesu amemjua hata pale alipokuwa chini ya mti anatafakari juu ya habari ya ujumbe wa Mungu kupitia maandiko ya Agano la Kale. Sababu hapa tunazungumza wale walionenwa, yeye aliyenenwa katika Agano la Kale na manabii. Na Yesu alipokuwa akimsikiliza Nathanaeli, alijua huyu ni mtu ambaye anatafuta sana kujua mambo ya Mungu. Tunapotafuta sana kujua mambo ya Mungu, Mungu anatupa ufunuo, Mungu anatupa ushuhuda, Mungu anatukaribisha na mwanaye Yesu Kristo. Nathanaeli akamjibu, Rabi, u wewe mwana wa Mungu. Aliona kupitia yeye. Na Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia, nilikuona chini ya mti, waamini, utayaona mambo makubwa kuliko haya. Mwinjili Yohana ameandika kwenye ile sura ya kwanza ule mstari wa 43 mpaka ule mstari wa 50. Kuna mambo makubwa utayaona ukimwamini Kristo. Simeoni alipomwamini Kristo, Petro aliyaona mambo makubwa. Yesu analeta nguvu ya mabadiliko kwenye maisha yetu. Yesu analeta matokeo kwenye maisha yetu. Leo unaweza ukayaona madogo, lakini nataka nikuambie, ukisoma ile habari ya kuongezeka kwa samaki, Yesu alitumia kanuni ile ile ya kuvua samaki, lakini kwa neno la kwake Petro anayaona maongezeko kwenye samaki. Yesu aliwatumia kina Petro wale wale akubadilisha, akuambia nendeni na watu wengine, walienda wao wenyewe. Yesu alitumia ziwa lile lile ambalo walikuwa wanavua kila siku. Yesu anatumia kanuni hiyo hiyo, uko ofisi hiyo hiyo, uko kwenye ndoa hiyo hiyo, uko kwenye biashara hiyo hiyo, lakini ukiliamini neno lake kuna maongezeko. Kwa hata kwenye utume wetu, ukiliamini neno lake, maanake iko kwenye maongezeko makubwa kwenye huduma yako. Yako maongezeko makubwa kwa washirika unaowahudumia. Yako maongezeko makubwa katika neno la Mungu utakaokuwa unalihubiri. Yako maongezeko makubwa katika kile unachokiamini. Nataka nikwambie siku ya leo, moja ambalo unaweza ukalishika, Yesu alipokutana na Simeoni anavua, hakutaka kumtoa moja kwa moja kwenye kile alichokuwa anakifanya, yaani nje ya kile anachokifanya. Alitaka ashuhudie muujiza kupitia kile kile anachokifanya. Simeoni alikuwa ajui kwamba kuna maongezeko kwenye kile anachokwenda kukifanya, lakini alipotii, maanake nataka nikwambie pia, unapotii maongezeko utaenda kuyaona katika jina la Yesu. Kwa uzoefu wao wale wavuvi, wao walikuwa na mbinu nyingi za uvuvi, lakini angalia hapa, Simoni anasema tumefanya kazi muda mrefu, tumechoka. Lakini waliposikia neno la Yesu na wakalitii, maongezeko waliyaona. Pamoja na kuvua kwa muda mrefu walikuwa hawapati kile ambacho walikuwa wanakitumaini, lakini walipokutana tu na Yesu, unajua walipata zaidi ya kile walichokuwa wanakitarajia. Kumbe unapokutana na Yesu kuna mambo mengi yanaenda kutokea kwako. Yesu alipowatokea, manake hata kazi zao zilibadilika. Walikuwa wavuvi, Yesu akawafanya sasa kuwa wanafunzi wema. Na Yesu anamwambia Simoni, ukawe mvuvi wa watu, yani mhubiri wa neno la Mungu, uvute watu wengi waje kwa Mungu. Wavuvi kwa maana ya kutokumwamini Yesu huko nyuma, walikuwa wanafanya chini ya kiwango, lakini Yesu alipoingilia kati maisha yao, kiwango chao cha kufanya kazi kilileta matokeo makubwa. Nikutie moyo siku ya leo kwamba Mungu anathamini sana hicho unachokifanya, ingawa unakiona ni kidogo, lakini anakithamini sana. Atakwenda kukiongeza, atakwenda kukikuza. Leo umeanza ndoa, maisha ya ndoa, au umeanza maisha ya kazi, au umeanza biashara, unaiona ni ndogo sana. Ndoa unaiona pengine haina matokeo, lakini nataka kuambia kuna mahali Mungu anakupeleka katika jina la Yesu. Kuna upako mkubwa unaenda kutokea kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kuna maongezeko yanaenda kutokea kwenye maisha yako katika jina la Yesu.
Endelea kumwamini Yesu Kristo, naye ataenda kutenda na mambo makubwa yataenda kutokea, na wewe mwenyewe yatakushangaza. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa milele, sante kwa ajili ya neno lako hili. Sante e Bwana kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu umeifanya mwenyewe. Baba, tunakutukuza na kukushukuru kwa ajili ya mafunuo haya. Tunaona e Bwana uliyoyatenda kwa Simoni kupitia mwanao Yesu Kristo. Alikuwa amini, lakini kwa neno lako alipoamini akaenda kuzitupa zile nyavu kwenye kilindi cha maji. Na Mungu, kulikuwa na matokeo makubwa ambayo yeye Simoni mwenyewe alimshangaza na akawashangaza hata wale wote waliokuwa wamemzunguka. Alipopata samaki wengi na nyavu zikaanza kuchanika, Mungu akusita kumfuata mwanao Yesu Kristo. Mungu, ndivyo tunavyotamani kwetu kuona maongezeko makubwa yakitokea kwenye maisha yetu, kuona neema kubwa ikitokea kwenye maisha yetu. Tutie nguvu pale tunapokata tamaa, tuongezee imani pale ambapo imani yetu inapotindika na kurudi nyuma. E Bwana, tunaomba e Bwana ukatuangazie nuru zako, uso wako na kufadhili katika yote tunayoyafanya, katika kazi na huduma yetu, tukakuone wewe Bwana. Tusichoke, tusikate wala kukatishwa tamaa. Mkono wako wa kuume uendelee kutupigania na kututunza. Utusaidie e Baba, neema yako ya mbinguni itufunike na uwezo wako ulio juu uwe pamoja nasi. Tulinde siku ya leo, tubariki, tuongoze, tusaidie. Wasaidie watoto wetu kule mashuleni. Mungu kawaongoze katika hekima zao, ili hekima ya kwako Mungu ikatawale na sio hekima ya mwanadamu. Watoto wetu wengi wanaangamia kutokana na mafundisho yasiyofaa. Roho wako mwema apate kuwafundisha, akawafundisha walimu wao, ili wao wakaweze kuwafundisha watoto hawa hata kule majumbani. Mungu ukawe pamoja na hao watoto. Tunaombea wasafiri siku ya leo. Tunaombea e Bwana wale wote wanaopita kwenye shida mbalimbali, wanaopita kwenye tabu, walioko kwenye huzuni, e Baba wakumbuke. Tunaombea wagonjwa e Bwana, mkono wa uponyaji ushuke juu yao katika jina la Yesu. Mkono wa uponyaji ukawaponye, ukawafungue e Bwana, kila maradhi Mungu yakatoke ndani yao kwa jina la Yesu. Huyo baba, huyo mama apokee uponyaji kwa jina la Yesu, apokee uponyaji kwa jina la Yesu. E Bwana, kila maradhi, iwe ni kansa, iwe ni ukimwi, iwe Bwana presha, iwe ni sukari, ninaomba mkono wako wenye nguvu ushuke juu yake kama moto, huyu mgonjwa akapone sasa kwa jina la Yesu, akaponye kwa jina la Yesu, akapone kwa jina la Yesu. Mungu wa rehema, Mungu mwenye nguvu, ponye mtumishi wako, msaidie, mwinue, mpe furaha, mpe faraja, mfungue kabisa kwenye vifungo vyake. Baba, tunaomba tena kwa ajili ya wote ambao Mungu wanatamani neema yako ya wokovu, neema yako ya wokovu, neema ya utumishi wako. Huyu baba au mama anayetamani kuokoka siku ya leo, asubuhi ya leo, afuatane nami sala hii. Sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mwenye dhambi, ninaomba Bwana ukanisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu kile cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Ninaomba siku ya leo, ingilia kati maisha yangu, ingilia kati kazi yangu, biashara yangu, ndoa yangu na chochote ninachokifanya. Ee Bwana Yesu, ninakuomba ukanitenge mbali na kuonewa, shetani asipate nafasi, magonjwa yasipate nafasi. Ee Bwana Yesu, ninatangaza sasa kwa neno lako, mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, na ninatangaza tangu sasa na hata mwisho wa maisha yangu nitakutumikia wewe. Wewe Bwana Yesu ufanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana, ninakushukuru kwa neema yako na upendo wako kwangu. Basi kwa maneno hayo utakuwa umempokea Yesu kufanyika Bwana na Mwokozi kwenye maisha yako. Na endelea kuomba, endelea kumshukuru na kumtukuza Mungu, lakini usiache kusoma neno la Mungu, usiache kufuatilia mafundisho, usiache kwenda kukusanyika na watu wengine, kusali na kuendelea kukulia neema ya wokovu. Mungu akulinde siku ya leo, Mungu akubariki na hata tuonane tena. Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.